Ni jamaa gani?
Bana siku zote hujamkuta mtu pale hadi akawa anamenya chungwa akamuuzia so Mungu.
Ah, aliunguza pale.
Hapo hapo. Yule mkaka shoga nikakuelewa vibaya sana.
Unielewa?
Ndio anataka gharamia mgodi. Ni ana mavumba.
Mimi siwezi kufanya hivyo.
Wewe, yani yule ni ana hela, unaelewa nikikwambia naye? Yaani ana hela hatari. Yaani hata kumpigia simu siku manane ukaambia unatatizo na kusaidia.
Hata hivyo mimi siwezi kufanya hivyo bwana.
Bana acha utoto, unavyokuambia ana hela nielewe. Yaani yule ni mtu mbadi, ana miela.
Yaani licha na utoto. Nailinda ndoa yangu.
Bana jifikirie mara mbili mbili. Yule mtu ni ana hela. Unaelewa mtu ana hela? Ni mtu mbadi.
Unaona muda mwafaka. Marhaba, habari za sasa?
Karibu mume wangu.
Asante.
Njoo tule mume wangu.
Asante. Nyie kuleni.
Ah. Mbona mapema hivyo leo mume wangu?
Sijisikii vizuri wala sikia maumivu ya kichwa, afu na kipanda uso kidogo. Ndio maana nimerudi mapema.
Sio malaria mume wangu.
Inawezekana.
Vyovyote mume wangu, lakini unatakiwa ukapime ili ujue ni nini.
Basi kesho nafanya hivyo.
Hapana. Wewe endelea kula. Mimi hata baadaye nitakula. Haya poa. Ngoja niingie ndani. Aida. Njoo. Njoo.
Irene, naona sasa hivi umeshakuwa. Tunalingana kimo sasa hivi. Hapana nini? Hem, sogea hapa. Sogea hapa. Kaa chini. Kaa chini. Alafu watoto wengine yani Irene. Irene, unasumbua kichwa changu.
Kaka nisamehe.
Sipendi hayo mambo. Na yule mtu ambaye nimekuta wewe umesimama naye pale ni nani?
Rafiki yangu.
Rafiki yako? Unafikiri mimi mjinga kiasi kama hicho siwezi kujua, si ndio? Mimi mtoto.
Kaka nisamehe.
Pumbavu wewe. Sasa Irene, sikiliza. Kwanza toka hapa. Toka. Sije kuongea tena siku nyingine. Watoto wengine hao.
Hello? Vipi shugangu? Poa mzima? Safi. Kesho unaweza ukaja kwangu? Muda wote ule utakuwa free mimi. Okay, poa. Bye.
Hivi kwa nini unakuwa hivi Maya?
Hamna.
Sasa shida nini?
Shida ni kaka.
Hivi unajua kwamba uliniahidi nini?
Ndiyo nakumbuka.
Sasa mbona unafanya hivyo sasa?
Lakini juzi alituona.
Sasa kama alikuona wewe msuri niahidi kwamba uko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu. Ina maana kaka yako hajaoa?
Ameoa.
Ana mke?
Hang'aa.
Ilishia kutokea hata siku moja ukamwingilia katika swala lake la mahusiano.
Hapana.
Sasa inakuwaje wewe unakuwa unamuogopa kwa kiasi hicho?
Lakini bado juzi kidogo tu amekuja.
Wewe sio mtoto. Wewe ni mtu mzima. Afu usifanye vitu vingi kama mtoto bwana. Na mimi nilikuwa nimetamani kweli yani nionekane nimekubeba. Kwani unataka?
Hamna.
Nataka siku nikishindwa nishindwe ukumbini kukubeba wanicheke au si? Sasa kumbe nini? Hebu niangalie. Niangalie bwana. Wewe mzuri unajua unavutia.
Kweli.
Sema aibu yako tu ndio inanichanganya, ni aibu yako tu yani mama mtu basi punguza basi aibu utaniua ujue.
Sawa.
Eh? Sema jitahidi basi leo tufanye mazingira tuweze tutoke mtaani bwana. Hapa si unasema unaogopa?
Ndiyo naogopa kaka.
Tuende basi madeto.
Tutaenda.
Kwa nini iwe kesho? Na ile za leo kwa nini lisifanyike leo leo?
Kaka bado ana hasira na mimi.
Kwa umefanya nini? Acha habari za kaka yako bwana. Mimi nakujua unakuwa unanikera.
Kesho atakuwa kazini, tutaenda.
Kwa kama akiwa kazini na maana utakuja. Wewe unaniahidi. Na usipokuja.
Lazima nitakuja.
Issue usipokuja je?
Siwezi kukosa kuja.
Unakumbuka kuna siku uliniahidi nini? Uliniambia kwamba utakuja, utakuja, mwisho siku hujaja.
Kesho ni lazima nitakuja.
Kweli? Yaani kesi mimi. Sitaki hiyo mbaya. Sijaipenda. Mbona unakuwa kama unaniogopa?
Nakuona shoga yangu tena na Snapchat. Kama nakuona.
Mzima?
Mzima tu.
Uko poa?
Uko poa.
Karibu.
Asante.
Wewe upo wapi? Kumbe hapo tu, njoo nyumbani kuna mgeni wako. Poa, fanya haraka. Poa, yupo hapo tu, hata sio.
Ah, sawa.
Lakini vipi?
Wewe tena. Kama nakuona.
Oya, kashafika.
Bwana mimi siendi.
We, hasa unakaa wapi?
Siendi, mimi naogopa.
Wewe, wewe ushakuwa mke wa mtu, mtu anapita na kuona hapo. Unataka unitafute matatizo, nenda.
Mwambie yeye aje fungulie huko.
We nenda, uchelewi kweli. Bana, ucha utoto, nenda.
Sawa.